Habari msikilizaji wangu wa Ulimbo wa Simulizi, karibu katika chaneli yako ya Ulimbo wa Simulizi. Baada ya kupotezana kwa muda mrefu, nimeamua kurejea tena, ni katika kile kipindi chetu cha visa na mikasa. Leo nikiwa katika tembea tembea yangu ya mtandaoni YouTube, nimekutana na mkasa wa jamaa mmoja wa huko Dubai. Atatueleza mambo mengi sana huyo kijana na kukaribisha, karibu sana. Ni changamoto za huko Dubai. Karibu, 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 karibu sana.
Yes, kwa majina naitwa Saidi bin Sultani, kwa jina langu la kutafutia pesa naitwa Side Male. Mimi niko na experience ya one year hapa Dubai. Kwa leo nimekutana na dada yangu huyu na mimi nikaomba nijaribu kuzungumzia uzoefu wangu nikiwa hapa Dubai na nijaribu kushare na vijana wenzangu ambao maybe wamekuja au watakuja, maybe wamekuja au watakuja, ili na wao kama walikuwa walijui hili basi walijue.
Sauti.
Kwa maana tukiwa nje ya nyumbani kwetu kule, mtu akikwambia kuhusiana na Dubai, basi sisi tunachukulia kama vile ni moja ya beautiful country ambayo pengine inafanana sheria na nchi za maybe Europe au nchi nyingine kwenye mabara mengine maybe America, lakini kwa hapa ni tofauti kidogo, lakini hayo huwezi kuyajua mpaka uwe hapa. Kiukweli Dubai kuna makampuni mengi sana, lakini kuna kampuni kubwa kubwa na kampuni ndogo ndogo kama ilivyo kwetu Tanzania. Tanzania kuna makampuni makubwa ambayo pengine yapo dunia nzima na makampuni madogo ambayo yapo Tanzania tu. Kuna kampuni ambayo pengine ina branch moja tu Dar es Salaam na kuna kampuni zina branch labda Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa experience yangu Dubai, kampuni nyingi ndogo ndogo zina wiziwizi mwingi sana, kwa sababu kampuni nyingi zinaongozwa na mataifa ya Asia haya ambayo yanaonekana ni yenyewe ni mazoefu katika masuala ya wizi. Ukizungumzia mambo ya wizi wizi, makampuni kutoka India, maybe China, watu wao ni watu ambao sio wema. Sasa maybe kama wewe ni mgeni na umefika, umepata maybe agent au wewe mwenyewe umehangaika, umepata kampuni, umeenda kufanya interview, either umefaulu, utakutana na HR atakuuliza swali la kwanza tu kwamba "Are you new in Dubai?" Utasema ndio. Ukisema ndio, basi anataka atake advantage kupitia huo upya wako hapa Dubai. Sasa mi labda nijaribu kuzungumza miongoni mwa changamoto ambazo tunakumbana nazo watu wengi. Changamoto kubwa ambayo tunakumbana nazo watu wengi ni za mikataba. Unaweza kutokana na upya wako ukajiunga na kampuni, kampuni ikakupa kitu kinaitwa ile offer letter, si ndio bwana? Ni ile offer ya kuapproach wewe kujiunga na kampuni husika. Sasa badala ya hapo utakaposaini offer letter unatakiwa utaratibu wa kawaida unatakiwa uwe umesaini contract, lakini mara nyingi kampuni nyingi huwa hazitoi contract kuwasainisha wafanyakazi wake, badala yake zinatumia ile offer letter kama vile ni sehemu ya nini, ya mkataba wao. Lakini kipindi hicho wao utakuta wamekusainia mkataba kwa niaba yao, wamesubmit labor. Mwisho wa siku wao maybe ulienda pengine fingerprint, umeenda medical, umemaliza taratibu zote, utajikuta unakuja kupokea mshahara ambao sio ule ambao ulikubaliana katika offer letter. Sasa hapo changamoto ndo zinaanza kuanzia hapo. Wewe unaweza ukawa unahoji ukaambiwa bwana, tunakukata pesa kwa ajili ya visa, tunakukata pesa kwa ajili ya hichi, lakini kumbe mkataba wako ambao watu wamesubmit labor sio ule ambao wewe umefanyaje, sio ule ambao wewe umesaini. Na hiyo inatokana na wewe kuwa mpya hapa Dubai, na ni moja kati ya maswali muhimu sana ambayo HR lazima kukutana naye akuulize, "Are you new in Dubai?" Ukisema wewe ni mpya, basi yeye anatake advantage ya kuingiza katika huo mkenge. Na mambo mengine ambayo kifupi ni changamoto katika hiyo mikataba, unaweza ukute umefika sehemu labda mtu akataka usaini karatasi pasi na kuisoma, si unanielewa eh? Mwisho wa siku kukutana na maybe labda hizo offer letter unaweza ukapewa ukaambiwa usisome, si mimi niko haraka, si hivi na hivi ni na hivi. Kwa hiyo yote sio vitu vya kuvifuata ukishafika katika eneo la kazi. Kama bosi amekupa kazi, basi hakikisha umesoma kila kitu na umekielewa, sio tu kusoma, hata katika huo mkataba huo hakikisha kama ulibahatika ukapewa mkataba na mwajiri wako, basi hakikisha umeusoma huo mkataba na umeuelewa. Lakini mimi angalizo langu kwa vijana wenzangu, msikubali kusaini karatasi yoyote ambayo hujaielewa.
Iwe mkataba, iwe ofareta, iwe karatasi yoyote ile, kwa sababu karatasi zinaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, na changamoto yetu sisi kama Watanzania ni kutokujua lugha ya Kiingereza, na nafikiri sio kosa kutokujua lugha ya Kiingereza kwa sababu ni watu wengi hawajui lugha ya Kiingereza, lakini jitahidi uwe umetafuta mtu hata anayeelewa hicho kilichoandikwa ndani ya huo mkataba ambao umesoma, ambao umepewa, au kilichoandikwa katika hiyo ofa letter ambao umefanyaje, umepewa. Kuna changamoto nyingi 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 na nyingi, lakini kutokana na ufinyu wa muda naomba kwa leo tuishie hapa kuzungumzia hilo, ila tu cha kukusisitiza kijana mwenzangu ambao unakuja Dubai, ukiwa umepata kampuni, kuwa makini na makaratasi ambayo unasaini. Dubai si nchi kama nchi ambayo wewe unaisikia kupitia peji zao labda za Visit Dubai, peji zao za kufanya wewe uje huku kutafuta kazi na vitu vingine. Dubai hata wenyewe ambao hao wenye nchi yao, inawezekana naweza kusema sio kupitia research, lakini ni nchi ambayo ina wageni wengi kuliko wenyeji. Kwa hiyo wao wamejaribu wenyeji wageni, sisi tumejaribu kuingiza kacha zetu na tumeapply hizo kacha na sometimes zinafanikiwa. Kwa hiyo ikitokea hizo tamaduni zetu tulizotoka nazo nyumbani zimefanikiwa, ndio zinakuja kusababisha changamoto kwa huyo mtu ambaye amefanyaje, ameajiriwa. Sidhani kama wenyewe wanapenda hicho, lakini ni kutokana na kuwa sisi tupo wengi wageni, basi kila mtu ameingiza hizo tamaduni zake, ameingiza ujanja wake, ameingiza uni wake aliotoka nao kwenye nchi yake. Mwisho wa siku uni huo umefanikiwa, unakuwa changamoto kwa mtu mwingine. Wa hadha, salamu ala afa minkum. Next time tutakutana tena kwa somo lingine.
Okay, sasa naomba nimuulize swali moja apate kutujibu. Saidi, umesema uko Dubai na umetoa ushauri kwa vijana walioko Dubai, tunashukuru kwa kushare experience yako. Lakini pia nataka nikuulize swali, vipi kwa kijana ambaye anataka kuja Dubai kutafuta kazi leo hii, unamwambiaje kuhusu kazi hapa Dubai? Zipo kazi? Kuna ugumu kupata kazi au unafahamu nini kuhusu kazi Dubai?
Kwanza nashukuru kwa hilo swali, na hili swali mimi nitalijibu, lakini in fact kwamba mimi kwa kijana ambaye yupo Tanzania na harakati zake pengine zinamuingizia per day 50,000 au zinamuingizia mshahara pengine wa 700,000, 800,000 per month, au pengine hata wa 500,000, 600,000 per month, au ana harakati zake tu ambazo zinamfanya awe happy kwa akiwa zake Dar es Salaam. Mimi kwa kijana huyo siwezi kumshauri atoke au aachane na hizo changamoto zake, aachane na hizo harakati zake, aje Dubai kutafuta maisha. Au yule mtu ambaye anataka aspend auze kitu labda alichonacho alichokitafuta kwa jasho, aidha gari, kiwanja, nyumba, ili aje kutafuta maisha mazuri huku, huyo kijana mimi simshauri afanye hivyo. Lakini kuna wale vijana ambao mtu yuko kule mtaani, pengine mwingine hajui, anapata kula mchana, amepata usiku imeingia ndo amefanikiwa kula, kulala yake tabu, kulipa kodi tabu. Huyu kama anapata mtu ambaye atamsponsor wa kusema bwana, hebu twende Dubai tukatafute maisha, mimi kijana huyu naweza nikamshauri akaja Dubai kutafuta maisha, kwa sababu kile kiasi kidogo ambacho pengine ulikuwa ukipata nyumbani, ukija huku unaweza ukipate na uka survive. Na ushauri mwingine ambao siwezi kutoa kwa yule mtu ambaye anaacha familia ambayo inamtegemea nyumbani, sio tu kumtegemea, maana karibu vijana wengi tunategemewa na familia zetu, lakini kuna kile kiasi cha kutegemewa. Kuna mtu anategemewa kwa asilimia 50, kuna huyu anategemewa kwa asilimia 100, na kuna mtu anategemewa kwa asilimia 70. Sasa mimi namzungumzia yule mtu ambaye anategemewa kwa asilimia 100, 80, 70. Huyu mimi simshauri pia yeye aache familia kwa ajili ya kuja Dubai kutafuta maisha. Inawezekana akapata, kwa sababu ndio hivyo maisha yana, kuna mtu ana ile kuna ile bahati, lakini hapa tusizungumzie bahati, tudili sana katika uhalisia. Uhalisia Dubai unaweza uje upate kazi kwa wewe ambao umekuja kwa visit visa, ukapata kazi ambayo ya haraka haraka, maybe kwenye kampuni hizo za cleaning ambazo mshahara wake ukaanzia labda almost 1,000 dirham kwa huku, ukiconvert hiyo pesa kwa pesa ya Tanzania iwe maybe imekuwa kwenye kiasi cha shilingi 600,000 au 650,000 na karibia 700,000. Ukisema mshahara wa 600,000 kwa Tanzania ni mshahara mkubwa sana, lakini ukishakuwa hapa UAE huo mshahara sio mkubwa kama hivyo unavyotegemea, kwa sababu kwa wewe mwenye familia utalazimika ugawanye huo mshahara aidha mara mbili au mara tatu kutokana na ukubwa wa familia yako. Pengine una mzazi, una marafiki, una ndugu jamaa na una wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukikata hiyo 500 kwa ajili ya kusupport familia, ukakata hiyo 500 kwa ajili ya kusurvive wewe, maybe kwa masuala mazima ya kula, kusafiri na masuala mengine. Kwa hiyo utajikuta unamaliza hata miaka 4, 5, 6, 7 ukiwa hauja achieve kile ambacho wewe umefanyaje, Umekitegemea au umekifuata ukiwa huku, mwisho wa siku ukapata lawama tu kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki kwamba bwana yuko nje na hataki kusaidia familia. Lakini kwa mtu ambaye wewe ulikuwa labda harakati zako Bongo haziendi au zinaenda, lakini kwa tabu, ukapata sponsorship, mtu amekudhamini kuja huku, ukalipwa hicho kiasi, unaweza ukakimanage. Ukiangalia nyumbani hamna watu kwamba wanakutegemea wewe kwa asilimia 99, wanakutegemea kwa asilimia 99 ili waweze kusurvive huko nyumbani, basi hicho kiasi cha pesa ni kikubwa sana ambacho wewe kinaweza kufanya ukamake hiyo pesa maybe baada ya mwaka mmoja labda ukajiendeleza kutafuta fursa nyingine huku, maanake fursa pia zipo. Ukatafuta ukachana hiyo kazi hiyo ambayo upo, ukafanya labda sira ya security, lifeguard, sira tofauti tofauti ukafanya, sijui barista, sijui nini, ziko ambazo zinakufanya wewe utoke hapo ulipo kwenda sehemu nyingine na kupata kipato kikubwa. Hiyo inawezekana. Kwa hiyo kwa swali hilo nafikiri nitakuwa nimelijibu. Nafikiri hilo swali nitakuwa nimelijibu.